Hivi dada yangu nikuulize, na wewe uliendaje kubeba mimba ya mtu ambaye asiyejielewa? Eh? Hiyo mimba unajua inamsumbua sana mama akili. Anakaa hata hawezi kutulia. Kwa sababu angalia namna anavyokulia kwa shida. Mshikaji mwenyewe unasikia yuko jela huko. Hajiwezi, sio chochote. Mvuta bangi. Wewe kwa nini umeenda kumtafutia mama matatizo? Eti we Sali, kwa nini umeenda kumtafutia mama matatizo? Ina maana ukuwaona watu wengine mpaka ukaonana na mvuta bangi kweli? Kuishushia jina la familia heshima, alafu wewe mwenyewe pia kujishushia heshima. Hiyo ndo shule ulienda kusoma ya uvuta bangi?
Hivi kaka Pita, na wewe unasubutu kuongea? Eh? Unasubutu kuongea kaka Pita? Wewe ulimaliza shule? Wewe si ulikuwa unalile mama ambalo ulikuwa unalilea? Sasa unawezaje kunisema mimi? Sikiliza nikwambie, kila mtu afuate mambo yake kaka. Achana na mambo yangu, kwa sababu hata we mwenyewe ya kwako yamekushinda. Unataka kunipigia kelele mimi sasa hivi? Shule imeshaishia hapo. Kwanza hata nilikuwa sielewi kitu darasani. Hata mwalimu afundishe afundisheje? Mama mwenyewe ndo alinilazimisha nikasome. Sasa yeye anakereka nini na mimba yangu? Ameibeba yeye.
We, usinichezee mimi, nitakung'oa pua kaa ukwaju hiyo. Unafahamu mchezo nini? Nisiongee kwa sababu gani? Sasa mimi na wewe sawa? Mie mtoto wa kiume popote kambi, nakaa popote pale. Alafu wewe mwisho utaenda wapi? Utatangana njia na kimimba hicho ushamletea mama shida. Alikwambia kwamba anataka wajukuu sasa hivi. Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Yaani katika bonge la ufala umecheza ni hilo hapo. Ungenipatia hata shemeji ana mipesa na nini kidogo ningekuona wa maana. Unaenda kuokota ile nyago inakaribia kujifia. Kitu kimetupwa gerezani kule kinasubiri kile ubwabwa wa bure.
Kwa hiyo ulitaka nikajiuze, nikapate mbaba mwenye pesa ili ufanyeje naye? Eh? Sikiliza nikwambie kaka Pita. Yule mwanaume aliyoko kule gerezani ndo mwanaume niliyempenda kwa moyo wangu wote. Na niliona ana upendo, hana pesa hana chochote, lakini ana upendo. Sikatai anavuta bangi. Lakini wewe lile mama lilikuwa unalifanyia kila kitu unachotaka. Kwanza nilikukuta unafua michupi yake mikubwa kama kitu gani? Kwa sababu hutaki kujituma. Una kazi tu, hauna kazi za msingi. Halafu sasa hivi umekaa hapa unanisema. Wewe una tofauti gani na dad? Una tofauti gani naye? Wote nyinyi si wale wale tu.
Yaani we mtoto wewe, unajua nikikaa hapa nyumbani nitakubasua mabao. Nitakubasua mabao kwa sababu unanichezea mimi. Yaani unanifananisha mimi na baba. Mimi nafanana na baba. Sikiliza nikwambie. Yaani dadangu, katika vitu ambavyo unataka ukanyage kimba alafu uanze kuchechemea, ni hivyo vya kunifananisha mimi na mzee. Alafu acha kuingilia mambo yangu wewe. Nilikuwa nalelewa nafua michupi. Ilikuwa inakuhusu ile? Au ulitaka uje unisaidie? Aisee, kaa mbali na mambo yangu wewe. Shapkishoka. Ushaharibu ya kwako, unataka kuharibu na ya kwangu.
Na wewe ndio ukae mbali na mambo yangu. Achana na mambo yangu kabisa. Utaona kama nitafuatilia ya kwako. Mimba ya kwangu lakini nawatia kichefuchefu watu wengine. Bwana we.
Nateseka, nateseka, nateseka. Hakuna mtu yoyote wa kunisaidia. Na wewe nikikuangalia hapa ni umevaa suti, tena suti ya miraba minne. Yaani unakula unanenepa kabisa. Mtoto wako yuko kule, Sali yuko anakula kama mchwa. Hujatoa hata 500 ya kuweza kumsaidia. Una kazi tu ya kutembea kama mapande sita. Na hiyo miguu yako iliyoenda upande. Hivi nikuulize wewe, wale watoto unalea uliniachia mwenyewe. Nilijibebesha mimba mwenyewe. Nilijibebesha mimba mwenyewe. Wakati unanyanyua kiguu kimoja hivi na mpaka unabadilisha na macho. Hiyo ulikuwa uioni wewe? Ulikuwa uone? Hivi niulize, we mwanamke umechanganyikiwa? Yaani unakuja unaruka hapa barabarani pale uliposema unaweza kuzaa kulea mtoto mwenyewe. Ulitaka mimi nifanye nini? Ndevu nije nianze kuwabeba, niwaeke na kichwani, niwatoe niwaeke masikioni. Hao watoto ni nguruwe zile, haziwezi kutembea zenyewe. Sikiliza nikwambie tena, usilete ujinga hapa, nitakupiga vibao na ukose hata mtu wa kuweza kukutetea. Unajua, kwa wakati mwingine nimekuwa nikikuvumilia sana, nimekaa nikanyamaza, nikaonekana sasa ni mpumbavu. Unaweza ukanifanyia chochote unachotaka, eh? Unaniambia watoto wana makamasi wale ni watoto wadogo, wanashindwa kujipangusa wenyewe. Ni watu wazima mpaka wanabeba mimba, au ni wakubwa wewe usinichezee. Hata unipasue, umpasue nani? Umpasue nani? Ni mimi hapo unaniambia nipasue? Nimekuwa ni mbao ama ni kuni? Sikiliza nikwambie Defu, wale watoto ni wa kwako. Tena bora hata ningezaa na ule mzee wa jirani, alikuwa ananipenda sana kipindi hicho. Alikuwa anakuja kwetu, anafanya kazi za hapa na pale, anasaidia hata mama yangu kuweza kuchota maji. Bora hata mwanaume yule, nikaona baba wa mapande sita, nikasema mwanaume ndo huyu. Kumbe mwanaume yeyote mwenyewe sio mwanaume. Nimebeba tu ni kama kifuko ambacho kimetoboka sasa kinamwaga kila kitu. Halafu nataka kusema nini?
Wale watoto unataka nilee mwenyewe? Ni wa kwangu peke yangu. Nasema tena nitaenda halmashauri na yule mwenye mimba. Nakwambia tena wewe ni baba yake, umempoza akapata ile mimba.
Wacha kunitishia, wacha matishio wewe. Kesana ule mzee wa jirani ni yule Gerard ambaye kichwa yake imelipuka. Angekuja siku moja akakunyongea huko ndani akakumaliza wewe. Kwanza unatakiwa hata unishukuru na familia yako nzima. Inatakiwa hata inirudishie ng'ombe zangu kwa sababu niliwasaidia kutoa kichaa mmoja nyumbani. Eti watoto, watoto, mwingine ana mimba, mwingine ni hataki kufanya kazi, ni kujitembea tu, anajitembea ameweka miguu kushoto na kulia, ni kutongoza tu watoto wa kike. Alafu nataka unasema nina watoto. Wale si watu wazima wale. Wana meno, hawana meno, hawawezi kutafuna. Karen, wewe umechanganyikiwa, ni punguani wewe.
Yaani Davi, nitaenda ustawi wa jamii nikafanye pale, nikawaambie huyu mwanaume wala sio chochote, sio lolote, amebeba tu masarawali makubwa. Yaani unaniambia mimi nini? Wale watoto ni watoto wadogo, kwani ni watoto wa nani? Sikiliza nikwambie Davi, yaani nikikuangalia hivi najiuliza huyu kikongwe ni wa wapi asiyekuwa na uelewa? Yaani unaigiza kama ni mtoto mdogo, kumbe ni mtu mzima. Ni mtu mzima tena imekomaa. Alafu nataka kuigiza ni mtoto mdogo.
Afande, kwani nimefanya nini afande? Mbona unanifanyisha kazi nyingi tokea asubuhi? Nakwambia afande, yani hapa nimepiga kazi kinoma, yani nimepigika. Afande, mie sikatai. Kweli ule mtoto mie nilikuwa nampenda, afu nilikuwa na malengo naye. Yule mtoto mie nilitaka niishi naye, nimgeuze mke. Lakini sasa afande, unaponiweka hapa, huoni kwamba yule mtoto kapoteza mume wake, kabaki mjane? Afande, nani atamsaidia yule mtoto?
Najua wewe kijana huna akili timamu. Huna akili timamu hata kidogo. Yaani wewe uanze kumsaidia mtoto wa shule. Ungekuwa kweli unampenda yule mtoto wa shule, si ungemwambia aende shuleni akasome. Sasa ukampachika na mimba. Yaani ukashindwa vitu vyote, yani ukaanza kumpachika na mimba sasa. Hivi kijana unaleta vitu gani hapa? Unajua wewe wakati mwingine wewe kijana huwa unafikiria vizuri. Wewe hata mwenyewe kujitunza uwezi. Unasema nataka kusema kwamba eti ungemtunza yule mtoto. Yule mtoto wewe ungeweza kumtunza. Umeshindwa, umemkosesha shule. Nakwambia wewe utapiga kazi hapa. Tena usiniletee upumbavu.
Afande, maisha kidogo kidogo. Kila mtu anatafuta kidogo kidogo. Ngoja nikwambie afande. Yule mama ndo kamsababishia mtoto wake kaanza kunitafuta mimi. Mi nilikuwa sina hili wala lile. Nikashangaa mimi nilikuwa muuza matunda pale shuleni. Nauza matunda, nauza matunda, binti anakuja kila siku analalamika. Mama yake ampigia kelele, ana nini? Sasa mi nikawaza, nikawaza, nikachekecha kwenye akili. Mtoto analalamika hivi, ina maana apate upendo. Na nikagundua tena baba na mama yake wameachana. Kuna mvutano kwenye familia yao. Sasa mimi ningefanyeje?
Wewe kijana unajua unaleta mchezo hapa.
Kuna mvutano kwenye familia yao ulikuwa ni kamba wewe ya kuvutia sasa. Sikiliza nikwambie kijana. Huo mvutano kwenye familia yao. Kwa hiyo wewe ukawa unamuuzia matunda, unamuuzia matunda, mwisho ukampa na tunda lenyewe. Halafu sasa hivi huko huku wewe unategemea hicho kiumbe ambacho ulikiweka huko, hilo tunda ambalo ulimwagia huko, nani ambaye analea?
Sikiliza nikwambie kijana. Yaani unajua umecheza na mwanafunzi wewe. Yule alikuwa ni mwanafunzi. Ni mali ya serikali kama ulikuwa hujui. Sasa ngoja nikwambie, utakaa hapa gerezani na utafanya kazi. Yaani labda uombe Mungu mimi niweze kuondoka hapa. Lakini kama mimi nitakuwa hapa, nakwambia kijana, utapiga kazi wewe, utapiga kazi mpaka huo ubongo upasuke nyanya.
Mwalimu Maria, unamfahamu mwanafunzi anaitwa Sally David?
Namfahamu headmaster, na sijamuona hapa shuleni kwa muda mrefu sasa. Na kiukweli nimeuliza hata wenzake, wakasema kwa kweli hawajamuona na hakuja katika muhula huu. Sasa sijui ana changamoto gani. Tayari nimemtumia mzazi wake barua ya wito, lakini hajafanikiwa naye kuweza kufika hapa shuleni. Kwa hiyo bado tunalifuatilia swala lake. Hatujui kama atakuja ama amemtafutia shule nyingine, lakini kama angekuwa amemtafutia shule nyingine, maana yake ni kwamba angekuja kuchukua uhamisho, lakini hilo nalo hakuna.
Mwalimu Maria, mimi mwalimu mkuu, kesi ya huyo mwanafunzi imenifikia. Wewe mwalimu wa nidhamu unasema umetuma barua. Ukituma barua ukiona haijajibiwa, maana yake ni nini? Wewe kama mwalimu unatakiwa uende nyumbani kwa huyo mwanafunzi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hao wanafunzi wanasoma.
Mimi na mzazi ni kwamba tunahakikisha kwamba huyu mtoto anafika mahali ambapo anapaswa kufika. Unaelewa kwamba huyo Sally David ni mjamzito?
Mjamzito? Huo ujauzito ametoa wapi? Sisi tulikuwa makini sana hapa shuleni na tulihakikisha tunapima mijauzito yote. Nakubali huyo mwanafunzi amekuwa akitoroka hapa na pale. Ni kweli, hata ukiangalia ripoti yake ya darasani amekuwa huzuri masomo kama wenzake, lakini sidhani kama ni mjamzito. Yawezekana kuna mkanganyiko hapa ambao unatokea kati ya sisi walimu na huyo mwanafunzi. Umejuaje kwamba mwanafunzi huyo ni mjamzito, mwalimu?
Inaonekana kabisa Maria, wewe hufuatilia hawa wanafunzi hata kidogo na huna unachokijua. Huyu mwanafunzi amekaa nje ya shule kwa muda gani? Imebidi mimi niweze kumdanganya mama yake kwamba tayari tulituma barua ambayo barua hiyo hata mimi mkuu wa shule sijaiona. Mwalimu, barua iliandikwa na mwalimu wa darasa ndiyo ambayo imetuokoa, lakini wewe mwalimu wa nidhamu ulishindwa kabisa kumfuatilia mwanafunzi huyu ambaye alikuwa aji shule kwa muda wote huo. Halafu unasema nini? Nazijua taarifa zako zote. Kwa hiyo lazima sheria ichukue mkondo wake.
Mwalimu wa darasa ndiye aliyeandika barua, mbona hakuniletea mimi? Ilikuwaje ikapita juu? Ina maana nilidharaulika. Kutakuwa kuna tatizo hapa. Mwalimu mkuu, najua mimi hupendezwi na mimi, lakini mimi huwa nafuata taratibu zote. Naomba nilifuatilie swala hili.
Ufuatilie nini wakati huyo Sally yuko nyumbani kwa sasa na alishasimamishwa shule na mwalimu wake wa darasa? Ufuatilie nini? Wewe ulikuwepo wapi wakati haya yote yakiwa yanaendelea hapa shuleni eh? Sasa ni lazima taratibu za shule zifuatwe. Utasubiri wewe kuweza kupatiwa utaratibu utakaofuata.